Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 pale mpaka 31. Tunaona waumini wanamuomba Mungu, wanafanya maombi, wanamuomba Mungu wawe na ujasiri. Wamepiga magoti, wanamuomba Mungu wawe na nini? Na ujasiri. Kwa nini wanamuomba Mungu wawe na ujasiri? Ni kwa sababu watu walikuwa wamewainukia kinyume na kile walichokuwa wanakifanya. Waliwainukia wasitangaze habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Waliwainukia kuwanyamazisha watu wasione nguvu ya uponyaji, wasione nguvu ya maombi ya kufunguliwa, nguvu ya miujiza. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari 23 pale tunaona waumini wanapiga magoti, wanamwomba Mungu awape nguvu ya ujasiri, nguvu ya ujasiri ya kuhubiri neno la Mungu na kuwaombea watu waliowazunguka. Mstari wa 25 kuna kitu kimoja cha muhimu pale wanakiomba. Wanasema kwenye Matendo ya Mitume 4:25, wanasema, wanamwambia Mungu, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Ni kitu gani hicho ambacho hawa waumini wanamwambia Mungu kwamba ulinena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Nabii Daudi, Mfalme Daudi? Tukisoma Zaburi sura ya 2 mstari wa 2, tunaona kile ambacho walikuwa wanamuomba Mungu kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4. Wanasema ulinena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi. Ni kitu gani hicho Daudi alizungumza mbele za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Daudi anasema kwenye Zaburi sura ya 2 mstari wa 2, anasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana, Bwana kwa herufi kubwa ikimaanisha Mungu, na juu ya masihi wake. Daudi anaongozwa na Roho Mtakatifu, anatabiri kwa mbele kwamba wafalme na wakuu wa dunia na mamlaka za kidunia zitainuka na kumpinga Masihi wa Bwana. Alikuwa anatabiri na kutangaza kwa mbele kwamba Masihi atakapokuja, wafalme na wakuu wa dunia hii watajiorganize, wainuke kinyume na Masihi. Kwa hiyo walipokuwa wanapiga magoti wanaomba kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4, hawa waumini walikuwa wanaomba kile ambacho Daudi alishakitabiri kwa mbele kwenye Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana wakati huo wameinuka katika kanisa la kwanza baada ya Yesu Kristo kufa, kufufuka na kupaa. Wakati wameinuka kwa ujasiri kanisa la kwanza, wanamhubiri Yesu Kristo kwa ujasiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 tunaona kuanzia mstari wa 17 pale, walikatazwa wasiongee na watu wala wasifundishe, wasihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Nabii Daudi baba zao alichokitabiri kwa mbele kwamba wakuu wa ulimwengu huu na wafalme watainuka kinyume na Masihi, ndicho wanachoweza kukipata wakati huu wa Matendo ya Mitume sura ya 4. Walikatazwa kabisa wasiwaambie watu habari za Yesu Kristo, wasiwaambie watu habari ya kile Kristo alichofanya, kazi ya msalaba, kwamba yeye alifanya kuwa ni dhambi ili kila atakayeamini awe mbali na nani? Awe mbali na dhambi. Waliwakataza wasiwaambie watu kwa jina la Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo alifanya kuwa ni laana, kila atakayeamini atakuwa mbali na nini? Na laana. Waliwakataza wasiwaambie watu kweli, maana walijua katika kweli ya Kristo inayofundishwa na kuhubiriwa, nafsi za watu wanaosikia zitakuwa huru, zitakombolewa na watapokea neema ya wokovu. Kwa hiyo vita kubwa shetani alionao leo na kanisa ni kupinga kazi ya msalaba, ile kazi kamilifu ya kidhabihu, kupinga injili ya Yesu Kristo, kile Kristo alichokifanya kisisikike masikioni mwa watu. Shetani anaweza akakuruhusu ukamsifu Mungu, ukarukaruka, ukagaragara, ukafanya music. Shetani anaweza akakuruhusu ukafanya maombi, ila hataki ufanye maombi wala umsifu Mungu wala ufanye music ambao utawafahamisha na kuwafungua watu kwa habari ya kazi ya msalaba, kwa habari ya kazi kamilifu ya kidhabihu Kristo Yesu alifanya. Atafanya kila namna Katika kuimba kwako au muziki wako au kuhubiri au kufundisha kwako, usilitaje jina la Yesu Kristo. Yaani usilitukuze jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anajua kilichoinuliwa ni jina. Wafilipi sura ya 2 umeshaandika pale kuanzia mstari wa 9. Baada ya Yesu Kristo, yaani Mungu aliyevaa mwili, kujishusha katika kiwango cha mwanadamu wa kawaida, kilichoinuliwa ni nini? Ni jina. Katika hilo jina kila goti litapigwa, na katika hilo jina kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo jitihada za shetani ibilisi ni watu wasipige goti na watu wasikiri jina la Yesu Kristo kwamba yeye ndio Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Ndio maana shetani yupo radhi kuyabadilisha mafundisho katika mwili wa Kristo, katika kanisa, kubadilisha tunzi za nyimbo za Injili zisilitaje jina la Yesu Kristo, wala tunzi za nyimbo za Injili au mahubiri yasizungumze kwa habari ya kile Kristo Yesu alichotufanyia. Leo kuna nyimbo nyingi sana ambazo watu wana trend nazo kama ni sehemu ya challenge, lakini ukisikiliza mashairi ya hizo nyimbo hazilitaji jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, hazizungumzii Injili, hazizungumzii kazi ya msalaba, zinazungumzia vitu vingine vya ajabu. Na kwa kuwa zinatungwa katika melody nzuri na music unaofanywa ni mzuri na trending ya dunia ina support, mkuu wa giza ana support hicho kitu, kinaingia kanisani na watu wanakifurahia, wanaona kwamba yeye ndio wokovu, wanaona kwamba pale ndio wapo rohoni, kumbe watu wako mwilini. Shetani ameshacheza chenga muda mrefu. Kwa nini? Ni kwa sababu kanisa lisiwe na nguvu. Nguvu yetu ipo katika kujua kile Kristo alichotufanyia, katika kulitangaza jina la Yesu Kristo, katika kupata maarifa sahihi ya Mungu, ndipo tunajijua sisi utambulisho wetu, identity yetu sisi ni ipi katika Kristo Yesu. Tunajua sisi ni nani? Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wenye haki, hakuna laana. Sisi ni wabarikiwa, hakuna hatia yoyote ile. Sisi ni warithi pamoja na Mungu, tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu pale alipo na sisi tulipo. Tunazijua haki zetu kama wanufaikaji wa kile Kristo alichofanyiwa. Hicho ndicho shetani hataki leo. Anachokifanya kupitia tungo za nyimbo na mahubiri na mafundisho, anabadilisha watu wakariri habari ambazo hazimpi Mungu tukufu. Ndani yake hakuna nguvu. Nguvu ipo kwenye Injili ya Yesu Kristo. Nguvu ipo kwenye habari njema. Andika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo shetani atapinga Injili ya Kristo isihubiriwe, isiimbwe, isichezwe katika music, wala isifundishwe. Kwa maana anajua katika hiyo Injili ndipo kuna nguvu ya Mungu inayojifunua itakayoleta wokovu kwenye nafsi za watu. Biblia inazungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Inasema, kwa maana tupigane vita vya damu na nyama. Vita vyetu katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Vita vyetu viko juu ya ngome za mawazo. Mstari wa 5 pale. Ngome za mawazo. Kuangusha kila aina ya elimu inayojiinua kinyume na elimu ya nani? Ya Yesu Kristo, elimu ya Mungu. Ziko elimu nyingi. Biblia inasema mpaka hivi leo Torati ya Musa inaposomwa, pazia huwakalia watu. Watu wanashindwa kuiona neema ya Kristo. Torati ya Musa ndani yake inahukumu watu, inafanya watu watengenezewe mazingira ya hofu, mazingira ya kujihukumu, mazingira ya kutokustahili. Inawafanya watu wajione kwamba katika jitihada zao ndio wanaweza wakamwona Mungu. Ndio Torati ya Musa inachosema. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuwa makini kweli kweli. Elimu yoyote ile inayoinuka kinyume na elimu ya Kristo, elimu ya Mungu, inayokamata ngome za mawazo, fikra za watu, tukitiisha kila fikra ipate kumtii Kristo. Shetani na ulimwengu wa giza unatiisha kila fikra iache kumtii Kristo katika namna yote ile. Kwa hiyo shetani leo katika ulimwengu huu amepenyeza Katika nyimbo za Injili, sio nyimbo za duniani tu, mpaka za Injili. Amepenyeza katika mafundisho na mahubiri kanisani. Watu wanaposikia, wanapotafakari, wanapokiri, ndani yao kusiwe na nguvu ya Injili, kusiwe na nguvu ya habari njema, kile Kristo alichofanyia. Ndio maana tunapaswa kuwa makini sana kuchunguza kila ujumbe tunaosikia, unatokana na Mungu au unatokana na roho nyingine. Sio kila nyimbo ya kuimba. Zipo nyimbo nyingine ni kwa ajili ya ni hekima za kibinadamu na kutukuza ufalme wa dunia hii, mfumo wa dunia hii, na sio kumtukuza Kristo. Sio kila anashika Biblia anasema Yesu ni Bwana, ni kweli anamaanisha ndani yake. Wako wengi katika kivuli cha Biblia, lakini nyuma yake kuna ajenda za siri zinazofanywa. Ni wakati wa kanisa kuamka na kufunguka, kwa maana nyakati hizi ni nyakati za uovu, nyakati za mwisho. Ujumbe unaohubiriwa na ujumbe unaoimbwa ndio utasema ni roho gani iko nyuma ya anayehubiri